CFAM TV, House of Prayer.
Yeah. Aha. Bwana unatosha. Shaka imani. Sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu, abudu Yesu, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu, moyo wangu, abudu Bwana. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme, pokea sifa na utukufu.
Ashe Baba, ashe Onkiki, Amu enkisisa wenkitoo.
Tunapoenda kunyamaza kimya na kusikia neno lako, hudumia maisha yetu.
Ore kipuo aitirring'a kipuo aning ororei lino,
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Yeah.
Maape nabo nabo Biblia.
Genesis chapter 37.
Enkiterunoto 37.
Genesis
Enkiterunoto
chapter 37.
37.
Genesis chapter 37.
Enkiterunoto 37.
Quickly after 20 minutes
Dakikani 20 ake.
I finish. Then alafu tuende kwa shughuli zingine, then we go to other things.
Neeku kindipa. Nikintoki aapuo nchugulini.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki.
Ashe oleng.
Asante.
Kimayian Enkai, ashe.
Viongozi wataangalia, look, unaangalia hebu.
Eng'or taa ilarikok.
Mwanzo ule mlango wake 37,
Enkiterunoto ematua enye 37.
mstari wake
Orkereri lenyena
wa 9.
Olioudo.
Naendelea, nitakwambia baadaye ile kile utaandika.
Aaliki ade kipoito entoki ninger.
Angalia mstari wa 9, mstari wa 9, 10, 11.
Elioudo. Elioudo mpaka ole 11.
Biblia inasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
Biblia. Nitoki aidetdet enkae kidetidet. Nejoki ilalashera lenyenak. Nejo, ang'ura aidetdet enkae kidetidet.
na tazama jua na mwezi
Naa ng'ura ore enkolong, olapa
na nyota 11
olakir 11
zikiniinamia.
aagira airrugokino.
Akamwambia baba yake na ndugu zake.
Nejoki menye olalashera.
Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii ulioota?
Nisiko menye. Kaa kidetidet ena nidedeta?
Hii ni ndoto gani hii?
Kaa kidetidet ena?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Ijo iyie ore nanu o nini lino olalashera kiponu airrugokino iyie?
Ndugu zake wakamhusudu,
Nepuo ilalashera aapuo aitagor.
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Kake neshum apa menye ele rorei.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Bado ninaendelea na ujumbe ambao leo nasema naomba uandike hivi:
Aomon taa ngero nji.
kama ndoto yangu, kama nyota yangu
Tenaa ore olakira lai
imeibwa ama imeharibiwa au imekuwa diverted,
Einyalaki ashu etupurroyieki ashu aibelekenyakaki,
nitafanya nini?
Kanyoo aas?
Nitafanyaje?
Kanyoo aas?
Maana bado naendelea kwa ujumbe ule ambao una mtiririko, nyota yangu inaweza, nyota yako inaweza ibwa, inaweza divertiwa, inaweza funikwa, inaweza ikazikwa, inaweza ikaharibiwa na wachawi na walogi na waabudu ibilisi.
Eton. Eton Eton aa katii ilo rorei ojo nchere idimi atupurroi, idimi ataar, nidimi sii naibelekenyakini ilasakutok orkulie ake aasak Enkai.
Sasa ikiharibiwa au ikichukiwa na watu wachawi, nifanyaje?
Teninyiali ashu iba iltung'anak ilasakutok, kanyoo aas?
Haleluya!
Haleluya.
Huyu ni Yusufu, na alikuwa nyota katika nyumba ya Yakobo baba yake.
Ore ilo naa Yusufu. Olakira apa te tormarei apa lemenye Yakobo.
Alikuwa nyota, ijapo alikuwa mtoto wa mwisho, karibu mtoto wa mwisho mwisho kabisa kwenye familia hiyo,
Olakira apa. Hoo duo negila apa aaku enkerai nabayie naa tina inoto ilo marei.
lakini alikuwa na kibali ya Mungu,
Kake eeta apa omom Enkai.
alikuwa na baraka za Mungu
Eeta apa mayianat Enkai
ya kuja kusaidia hiyo jamii na kuinua Hiyo familia na ufalme na watu wa Mungu pia.
Nalotu apa aretie ilo marei o sii iltung'anak pookin.
Hapa ameota ndoto.
Ore tene naa enkidededeta.
Kaota habari ya hizo, tumesoma nyota 11, mwezi na jua, wote wanamuinamia, wanamuheshimu kwa sababu alikuwa mtawala wao.
Nidederu enkolong olapa naa olakir 11 egira airukokino.
Na japo alikuwa kijana bado.
Hoo duo neton apa orbarnoti.
Na tunaona hapa hata watu wa familia hawakupenda.
Nekidol tene iltung'anak lormarei eitu apa enyorru.
Hata mama yake mzazi na baba yake hawakupenda.
Ata ng'otonye eitu apa enyorru.
Biblia inasema walimkemea.
Nejo Biblia nisikong.
Mwambia nyamaza, hii mtoto gani hii aina hii unaota?
Tigirai. Kaa kidede ena.
Lakini wakatafsiri wenyewe, maana walikuwa wacha Mungu.
Kake nepuo aibelekenya oopeny amu iltung'anak oonyita Enkai apa.
Mwambia unataka kusema kwamba utakuja?
Iyieu nijo nejo iyieu iyie naa mpapa lino nini lino olalashera nikiponu airukokino wenkop eitu ewolu tine.
Hakujibu. Lakini pamoja na mapito mengi ya kuzima nyota ya Yusufu na kuiua ndoto yake na baraka alizokusudiwa na Mungu, pamoja na yote hiyo, mapito yote ambayo mnajua yote, aliweza siku moja ilitimia hii habari ya nyota 10 na mwezi na jua kumwinamia.
Ore tenebo onkiimat ntemat naimayie mpaka omeetu alotu abaya naa ena kidedet apa ina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nishori Enkai ang enkisisa.
Leo nataka tutaenda kuangalia habari ya watu wengine wawili
Kipuo taata aing'uraa irkulie tung'anak aare
ambao walikuwa nyota
laa lakir apa
katika familia na katika taifa la Israeli.
tiatua irmareita o tiatua olosho le Israel.
Na lakini mwanzo tangu kwenye adui alitafuta tangu wakiwa kwenye hata wengine kwenye matumbo ya mama yao.
Ata ninye oloitirua ing'orua ata irkulie eton etii nkoshuak oong'otonye.
Mtu aliye na kibali ya Mungu, mtu aliye nyota katika ufalme wa Mungu na katika jamii, sio rafiki wa dunia na sio rafiki wa shetani, ni adui wa mambo ya ufalme wa giza.
Ore oltung'ani lolakira tiatua enkitoria Enkai naa meeta kedumakino olasakuto nedumakino pooki tung'ani.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo usione ni ajabu hata katika familia yenu, hata kama hawakuelewi elewi,
Midol enaa enking'asia. Ata tormareita linyi enemekigira aibung.
lakini wewe shikilia maono na ndoto ulionayo kuhusu familia, kuhusu kazi, biashara, kuhusu huduma, kuhusu nchi.
Mbung'a enduata wenkidede niata tenkaraki ormarei, tenkaraki enkop.
Usitishwe na mambo ya jamii, usitishwe na kelele za watu.
Mincho kinture imbaa ormareita. Mincho kinture irorei loltung'anak.
Hapo walimkemea Yusufu na ndugu zao kutoka ndugu zake wa kuzaliwa tumbo moja.
Isikong'a apa Yusufu tene. Ilalashera oing'ua enkoshoke nabo.
Biblia inasema wakaanza kumhusudu,
Nejo Biblia neiter aibayu.
kumutafuta, kumchukia na kutafuta wamuue.
Ai nebayu ning'oru aar
Na hakuna kitu amechukua kwa sababu tu ya nyota, kwa sababu tu ya kibali ya Mungu iliyo juu yake.
tenkaraki ake duo olakira. Tenkaraki omom Enkai natii shumata ninye.
Nataka tuangalie mtu mwingine hapa.
Iyieu niking'or likae tung'ani tene.
Lakini nilisema hivi,
Kake etejo inji.
nilisema Bwana yu karibu na wote wanaomwita.
Etii etaanikita Enkai pookin oipot.
Kama nyota yako imeharibiwa au imevurugwa ili usifikie kwenye malengo na mpango wa Mungu,
Tening'oling'ol teninyialaki aing'oling'ol olakira lino pemebaiki yieunot Enkai.
nataka ujue hivi, Bwana yu karibu na wote wamwitao.
Ayieu niyiolou ena. Etii ninye ake makewon
Peke yake ndiye anaweza kukurejeshea kibali uliopoteza
likiindim atushukoki omon niminie.
na iliyoharibiwa na wachawi na waganga wa kienyeji na waabudu ibilisi.
Weina nainyiala ilasakutok oloibonok le kienyeji.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni Zaburi 144, Psalms 140, 145:18.
Ore ina orkerembe le Nkai nabo artam oudo.
Ukisoma hiyo utaona. Omba.
Toomono.
Utaona hapo Daudi
Nidol Daudi tene.
aliomba Samueli wa kwanza mlango wa 30.
Samuel ledukuya ematua e 30.
Nataka tusome hiyo.
Eyieu nikipuo aisum ina.
Wakati Daudi alitoka baada, mnajua Daudi alikuwa jemedari, alikuwa shujaa wa vita, alikuwa pia star, alikuwa nyota ya Israeli kwa miaka nyingi.
Yiolo ajo ormagilani apa, magilani apa lolarrabal. Naa olakira sii apa. Lakira apa le Israel toolarin kumok.
Wakati alirudi kutoka vitani, kurudi,
Ore peeshukunye ing'ua olarrabal,
aliporudi nyumbani akakuta shetani amempita kwa nyuma kwa upande, akarudi kwenye boma, kwenye maboma yao na miiji yao, wakaharibu, wakachoma, wakaiba mali yote, ng'ombe, mbuzi, wake, watoto na kila kitu.
Nejo ore
Ikaenda kwenye hiyo Samueli mlango wa 30.
Peeshukunye neimu oriong tidie ninepu inyala inkishu ninyala imali mpaka taa ometaasaki mpaka iltung'anak.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6 hadi 10.
Samuel edukuya 30 orkereri le 6 mpaka 10.
Baada ya Daudi kuja na kukuta kila kitu imeharibiwa, imeenda,
Ore baada piinepu Daudi ntokitin eshomo inyalaki, Kanyoo etaasa?
alifanya nini? Biblia inasema kwamba aliomba, akauliza kwa Mungu.
Nejo neomon nikilikuanu tenkai.
Aliuliza kwa Bwana, akaomba, akakaza kufuatilia haki zake, na mwisho alipata.
Ikilikuanu tenkai, neomon, nejo nelo aitagolu Nelo asujaa sipat enyenak nelo atum.
Haleluya.
Haleluya.
Alipouliza kwa Bwana kupitia kwa kuhani,
Ore piikilikuan tolaitoriani eimu olapolosani,
aliuliza, nifuate Bwana, nifuate hawa maadui
nikilikuan nejoki Olaitoriani asuj kulo mang'ati
walioharibu maisha yetu, walioharibu kila kitu, wamechukua kila kitu yetu ambazo tunategemea.
oita ntokitin ang pookin niinyal Nekigira aisilig.
Mungu akamwambia fuata,
Ejoki Olaitoriani tusuja, tusuja,
fuata, na bila shaka utawapata na utarejesha yote, na hata mengine utazidisha, hata utateka mengine nyara na kuzirudisha.
Ore netii Tusuja amu kaitum nishuku nilo ninye naa ilo aponari.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nimesema utafanyaje nyota yako na vitu vyako ikiharibiwa ama ikikuwa diverted ama ikivurugwa? Utafanyaje? Mlilie Mungu na tafute Mungu, fuatilia kwa maombi, utazirejesha, utarudisha kibali.
Atejo Kanyoo ias tenipurrori ntokitin inonok ninyali? Tusujai tenkomono, toomono Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Mfuate Mungu, lakini lazima ufanye vitu hivi.
Tusuja Enkai. Kake lazima pias kuna tokitin.
Nasema lazima tuvunje madhabahu ya kwetu, misingi tuliotoka, nguvu vya vizazi ya kwanza isikuvute nyuma.
Lazima peegil irpereren lang nkitamanyunot liking'uaa, Nikitanyamal. Nekishu siadi.
Tujitakase njia zetu, tuwe wapya ili tupatane na Mungu.
Maitisinya ate inkoitoi ang, mataa iltung'anak ng'ejuko Pee kitumo wenkai.
Tuondoe tabia ya kale
Maiwuang'ie irkuaki liapa
ili Mungu asitusahau, ili Mungu atuhurumie, ili Mungu asiniachilie, tusipate aibu, Tukatae aibu.
pee merikino yiok Enkai, piing'urie yiok Enkai, pee maang'uki Enkai, pee mekitum esulare. Mataany esulare.
Vizuizi lazima iondoke
Ore enkiboorot lazima peiwuang'ieki nikirasaa
na tupenye mpaka turejeshe vitu vyote ilivyo yangu iliyo yetu,
mpaka nikishuku ntokitin apa ang nekiminie pee kitum enkarna natorikia Enkai paisho.
ili tupate jina alilokusudia Mungu kunipa. Tukatae kukamatwa na waindaji wa roho za watu.
Mataany Iibung iyiok ilarreshok looltauja loltung'anak.
Tukatae kuindwa na waindaji wa roho za watu mapema.
Mataany lelo orrish iltauja lang.
Tukatae,
Mataany.
tujitakase na tuombe ili nira ivunjwe, tuinue kiwango ya kiroho
Maitisinya ate nikiomon peegili intokitin, pee kilepu tiatua enkirukoto
ili vitu zingine isitusumbue.
Pee mitanyamal iyiok kulie tokitin.
Tuvuke na tuendelee mbele.
Matalang Nikipuo dukuya.
Mungu ndiye msaada wetu wa karibu.
Enkai ninye eretoto ang.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kama vitu vyako vimevurugika,
Teni idapashaki ntokitin inonok, inyalate mbaa inonok, meeta elototo,
mambo yako imeharibika, hakuna mwelekeo, zile ndoto ulikuwa nazo ni kama ionekani, imekuwa ni kama sio haziko wazi.
ore ina det apa ninterunye ijo mekure etiu, Ketiu enaa mesipa.
Fuatilia, tafuta Mungu.
Tusuja, Ng'oru Enkai.
Okay, tuangalie sasa.
Maing'urai.
Nataka tuangalie mtu mmoja hapa.
Maing'urai oltung'ani obo.
Angalia Mwanzo,
Enkiterunoto.
Angalia Mwanzo 25.
Enkiterunoto 20 5.
Mwanzo 25, Genesis chapter 25,
Enkiterunoto 25. Enkiterunoto 25.
Mstari wake
Orkereri lenye.
Okay.
Ukisoma mstari wake 29 to 32, hatusomi yote.
29 mpaka naa 31.
Yes, 29
29.
mpaka, well, tusome tu haraka. Yakobo akapika chakula
Neyier Yakobo enainosi
cha dengu.
enendengu.
Yakobo akapika chakula cha dengu.
Neyier Yakobo enainosi endengu.
Esau akaja kutoka nyikani,
Nelotu Esau ing'ua orpurkel.
naye alikuwa amechoka sana.
Netanaure apa oleng.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile,
Nejoki Esau Yakobo, aomon nchooki ina daa nado mainosa. Kumbe kedapa.
kwa kuwa ninazimia mimi.
Amu kagira aiterre.
Kwa hiyo walimuita jina lake nazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
Niipot enkarna enye ajo Edom.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Nejoki Yakobo nchere, nejoki timirakaki taata eishoi ino edukuya.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa tu,
Nejo Esau, atataaniki apa aaye nanu.
itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Kainyoo naanarikino ena sipata naa eishoi?
Yakobo akamwambia 23:33.
33.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Nejo nosa ormumai, nosieki ormumai.
Huyu mtu alikuwa mjanja sana.
Ng'en apa oleng.
Angalia, lakini tutaona ujanja wake utafika.
Kidol ake ina ng'eno enye enebaya.
Akamwambia Yakobo, uniapie kwanza.
Nejoki nosieki ormumai.
Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Ninosie ormumai nemiraki Yakobo eishoi enye edukuya.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu.
Nisho Yakobo Esau endaa endengu.
Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa
Nemenaa enapa sipata enye edukuya.
wa kwanza.
Edukuya.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyiook Enkai.
Nataka tuangalie huyu mtu anaitwa Yakobo
Teniking'uraa ele tung'ani oji Yakobo
ambaye alikuwa ni ndugu yake na Esau.
lolalashe apa Esau.
Wamezaliwa na baba anaitwa Isaka.
Ormoruo apa ojo Isaka ninye otoiwuo.
Isaka mnajua ni mzaliwa yule yule mwana wa ahadi wa mzee Ibrahimu.
Apa kerai enkisiligata e Abraham.
Na hao watu wawili mnakumbuka vizuri mkisoma kwenye Mwanzo hiyo,
Kulo tung'anak pokira, damu esidai tenisoma enkiterunoto,
walipokuwa tumboni,
ore apa etii enkoshoke,
kwanza mama yao alikuwa amefungwa tumbo Aziza Hazai,
ore tedukuya neteenaki apa ng'otonye enkoshoke meisho.
ambaye alikuwa Hazai. Ni nani mama yao? Rebeka ama nani? Ni nani?
Ya Rebeka.
Ni Rebeka. So alikuwa Hazai Rebeka.
Meisho apa Rebeka.
Lakini akamlilia Mungu.
Kake nishiraki Olaitoriani.
Nimewaambia ukimlilia Mungu na umtafute Mungu, hakuna kitu haitawezekana kwa Mungu.
Atiaka teninchiraki Enkai ning'oru Enkai meeta enemidimayu te Nkai.
Hata kama mambo yako inaonekana kufa na kwisha na kuharibika,
Ata enelio mbaa inonok ajo etuata ninyialate.
hakuna kitu inamshinda Mungu.
Meetae entoki nalaikino Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
So Rebeka akamlilia Mungu, Mungu akamkumbuka, akambariki na mapacha.
Nishiraki Rebeka Enkai, nedamu Enkai. Nemayian ormao.
Akampatia mapacha wawili ambaye ni huyu Esau na Yakobo.
Nisho ormao aare Esau o Yakobo.
Wakiwa tumboni,
Ore etii enkoshoke,
huyu Yakobo, huyu Yakobo sahihi ambayo tunaona hapa anafanya vitu.
ore ele Yakobo, Yakobo tenaa nikidol eesita ntokitin.
Huyu Yakobo yeye akataka atoke mwanzo.
Ore ele Yakobo nejo piituruku ajo olo likae.
Yeye na yeye sio yeye alikuwa azaliwe mwanzo, atoke mwanzo.
Neme ninye apa nanarikino nituruku.
Hapana, ni ndugu yake Esau, maana ndio mkubwa.
Olalashe Esau amu ninye orbotor.
Lakini akapambana na ndugu yake Esau tumboni.
Nearare olalashe tenkoshoke emetua?
Wakapambana tumboni.
Nearare tenkoshoke.
Alikuwa mtu wa vurugu tu na mtu wa mjanja mjanja.
Oltung'ani apa loilung'ulung'uli. Eeta apa eng'eno ake naata.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto Enkai.
Akapambana na ndugu yake mpaka huko ndani, na kweli ikabidi, lakini haingewezekana, maana Mungu angekubali.
Nearare olalashe tiatua enkoshoke taa. Omibidi ade
Maana Mungu ndiye anapanga nani anazaliwa kwanza na ni nani ambaye atazaliwa pili.
kake midimayu apa. Miruk apa Enkai. Enkai apa nayiolo ajo keng'ae eituruku.
Lakini alifanyaje?
Kake kanyoo etaasa?
Ilibidi still wakati mwenzake anatoka anashika kisigino, anashika mguu.
Shia. Nejo ore ejo likae apuku
Mimba, huwezi toka.
neibung enkeju aibung entutunyo.
Hautatoka wa kwanza, mimi ndio natoka. So ilibidi wote wakazaliwa akishikilia ndugu yake akishika mguu ya ndugu yake, baada anang'ang'ana awe wa kwanza tu kuliko ndugu yake.
Nejo neriamunye ibung'ita entutunyo likae.
Maana alitaka tu awe wa kwanza.
Amu keyieu apake neeku ole dukuya.
Sasa.
Sasa hapa na ikawa hivyo, lakini bahati mbaya Esau akazaliwa, lakini alikuwa amemshika bado tu, bado alikuwa anapambana naye, hapana, kwamba mimi lazima nizaliwe niwe wa kwanza.
Ore ene neini Esau, kake egira apake aibung entoki, Lazima neeku nanu ole dukuya.
Nini kafanyika hapa?
Kanyoo nataase? Ore ene
Akajua sasa, wakati Esau alikuwa anachunga, akaja na njaa.
neyiolou ore egira arririsho nelotu tesumash.
Mnajua njaa ya kuchunga ya machungani.
Iyiolo esumash, esumash shoo.
Wale wamechunga, mnajua njaa ya kuchunga.
Ore taa loing'ura nkishu, iyiololo esumash edama, nkilikuana yiok amu kining nkilikuana irkulie.
Sisi uliza sisi, uliza wengine, ni kali mno.
Ekepi oleng ina sumash.
Esau akaja ako karibu kufa, karibu kuzimia, ana njaa kweli.
Nelotu etaa ekiterre tesumash. Ee, tesumash aitorioki.
Kama akamkuta Yakobo ametengeneza ndengu.
Neeku
Nafikiri mama alimwachia maagizo Rebeka kwamba aloito naenda kuchota, naenda sokoni au naenda duka, tengeneza hii, wakisha moto, pika ndengu, pika na kitu kingine na mkate au na nikirudi nikute tayari.
itobira endengu, aloito sokoni, loito olduka ntobira, nuaa enkima, teyiara endengu onkulie tokitin, tenashukunye nainepu eo.
Basi Yakobo yeye akawa anatulia nyumbani kupika.
Nitirring'a ninye ayierisho.
Esau kufika akakuta hii chakula na ana njaa.
Nebau Esau ninepu ena daa neeta esumash.
Akamwambia, tafadhali, mimi niko karibu kufa.
Nejoki aomon etaa aiterri.
Naomba nipe tu, tusiongoje mama aje.
Mikianyu yeyio metabau.
Nipe tu.
Nchooki nanu.
Yakobo akasema leo ni leo.
Nejoki taata taa taata.
Tara tena bado na hiyo. Leo ile kitu nilikuwa nataka ya kuzaliwa kwanza.
Leo ndio ile kitu. Taata enapa toki nayieu.
Today.
Taata.
Leo ndio utapata.
Taata mee taisere.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Akamwambia mwenzake, ukitaka nikupe hii chakula,
Nejoki olalashe, teniyieu naisho ena daa,
nipe niuzie uzaliwa wako wa kwanza.
timirakaki eishoi ino edukuya.
Maana wakati ule ilishindikana. Sasa leo hakumwambia hivyo, lakini hivyo ndio alikuwa anamaanisha ndani, niuzie.
Kake negira apa aitodolu, ore amu atalaikine apa, basi timirakaki naa.
Na ndengu sio yake, ni ya mama yake, ni ya wazazi.
Ore endengu naa eneng'otonye.
Hii mtu alikuwa mjanja sana.
Ekeng'en apa ele tung'ani oleng.
Yakobo, Esau kwa maana alikuwa mpole na alikuwa na njaa.
Ore Esau amu egor apa neeta esumash.
Akasema, itanifaidi nini nikufe njaa wakati ati kwa sababu tu ya kuzaliwa kwa?
Nejo
Kwani atachukua?
kanyoo dupoto ai keya toi ai emaidipaki atoiu.
Kwani anaweza? Si nilishazaliwa? Akafikiri ni mchezo.
Nejo ninye kendala.
Akamwambia sawa, nakupa, nachukua tu.
Nejo kaisho yawa.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya Enkai.
Nakupa tu.
Aisho ake.
Lakini baada ya hiyo, lakini kabla jambo akamwambia, sikupi hivi hivi.
Ore baada ina, ore eton itu isho nejo maisho ake duo nejia.
Niapie.
Tang'asa nosieki ormumai.
Maina sormo mai.
Mainosa ormumai.
Niapie.
Mainosa ormumai.
Sio tu kienyeji, let us agree.
Maa ake duo nejia.
Tuweke agreement kwamba umenipatia uzaliwa wa kwanza.
Matipik naa agreement. Nchere esipa taa kinchoo eishoi edukuya.
Umeniuzia.
Kitimiraka. Aya.
Yakobo nani, Esau akifikiri ni mchezo.
Nejo ninye Esau mongo endala.
Alipatia na ikaenda.
Nisho nelotie.
Sikiliza, baada ya kwenda amekula chakula ameshiba, amenini, kwamba ajui uzaliwa wake wa kwanza, haki yake ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza imeenda
Nining'o. Ore baada peelo. Inosa taa endaa neraposho. Meyiolo ajo ore eishoi edukuya eshomo tenkaraki enyamali ake.
kwa sababu ya shida. Sikiliza mtu wa Mungu, because I want to make this message short because of time.
Nining'o oltung'ani le Nkai. Tenkaraki maitodorropa ele kilikuai.
Usikubali shida na hali unayopitia ikutoe katika Mungu, isikutoe katika haki yako ya wokovu.
Miiruk ake enyamali wempukunoto niimarita pee kintau tiatua empiris Enkai. Pee kintau tiatua esipata ino enjeunoto.
Wokovu ulionayo ni ya uzima wa milele.
Ore enjeunoto niata enenkishui oontarasi.
Ukikosa kutunza,
Tenilo alau aramat,
ukichezea wokovu,
tenidalare enjeunoto,
adui shetani atainyakua mara moja na kufumba na kufumbua.
ore ormang'ati le shetani naa kewuap. Ore ibolu nkajijik nibolu, nijo iyie alo ayieu, mokure itum aitoki.
Utajaribu kutaka, hautapata tena. Chunga, usikubali matatizo ulionayo, mahitaji ulionayo sasa ikutoe katika neema ya Mungu, isikutoe katika, maana hiyo shida ni ya muda tu.
Ng'ura oleng. Miiruk enyamali niyata, yieunot niyata pee kintau tiatua empiris Enkai. Amu ore ina nyamali naa enenkiti kata ake.
Kama Esau angevumilia mama aje, si angekula tu chakula, angemwambia hapana, wacha tu kama nitakufa nife, lakini sitakupatia uzaliwa wako kwanza.
Teneting'iria apa meeu, emanata ake inosa aitobirakini. Tenaa nchoo kake maisho ole.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Sikia.
Atoning'o.
Maana mama anaonekana hii Esau alikuwa ni roho ya mama.
Amu ore naa ele tau naa olentasat.
I mean, hii Yakobo alikuwa roho ya mama. Hii Yakobo ndiye alikuwa roho ya mama.
Ore Yakobo, ore apa Yakobo naa oltau lentasat apa eeta. Etooko naleng.
Basi akamwambia kuja, nimesikia siri, baba yako nataka kufa, amezeeka sasa, nataka kwenda,
Nejoki wou, atoning'o enkisudoroto. Ore papa lino amu etamorua,
amezeeka sasa, nataka kufa, Na amemwambia ndugu yako anataka atambariki.
Etamorua tee. Netiaka olalashe lino
Kwenda amemwambia fanya hii na hii na hii.
etiaka taasa ena.
Sasa kimbia.
Ore eninko, kweta enkerai, shomo teyiang'a enkerr, teyiang'a enkerr
Nenda chinja kondoo moja, leta kondoo. Kwenda chinja. Jifunike hiyo, jifunike ngozi yake.
piilo aishop ina shoni enkerr piintaaku nira Esau, pintaaku doi amu medol amu modooni.
Jifanye kama Esau. Jifanye. Maana baba haoni. Haoni maana ni kipofu. Na lazima atakuja, akija tu atampapasa.
Nelotu nirrapirrap
Ngoja na ndivyo amemwambia.
naa nejia etiaka, ni wewe huyo egira airrapirrap
Keiye hilo. Hebu ngoja nione. Anampapa akampapa.
nirrap medoko nkonyek amu etamorua.
Basi Yakobo akajibadilisha, akavaa ngozi ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu.
Nibelekenya neishop enchoni enkerr, kumbe osuyiani eishopo enkiti kerr,
Ndio maana Biblia inasema kumbe nje ni kondoo, ndani ni kondoo, nje, lakini kumbe nje ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
kumbe ore oriong naa enkerr, ore atua naa osuyiani amu etijing'a oltau lepeja, kake ng'otonye naitijing'a.
Maana ameingiwa na roho ya hila na uongo. Lakini mama ndiye amemuingiza. Kwa mama tujihadhari sana, mama ndiye amemuingiza roho ya hila.
Neeku noomama mataing'urak oleng.
Haya, akamba basi
Nirrapirrap, nirrapirrap.
na ameleta, imechinja kondoo, ameleta nyama, amemletea mzee haraka.
Eshomo taa ayieng tenkisosio neyaki nkiri eton kake nesioki ade amu etiaka ng'otonye neyieng enkerr e menye neyau nabo neeku aewuo papa
Yakobo bado anang'ang'ana, unafikiri? Lakini huyo amefanya haraka haraka. Maana mama amemwambia. Akachinja ng'ombe ya baba yake, kondoo ya baba mara moja. Akakuja kama, baba nimekuja. Lakini mzee ala, mbona ni wewe?
keyie toi ijo itasieku taata oleng,
Mbona leo umerudi haraka? Sawa, ni bidii, nilifanya bidii.
enyuata doi ataasa, katonyua oleng.
Niling'ang'ana Kumbe basi, lakini ndani ya moyo sio sawa.
Kumbe naa ninye ilo.
Mzee baba anasikia hapana.
Kake ore tiatua ening'ito ake ajo
Nani nyende huyu sio yeye.
mee ninye ele.
Lakini Aisu ni wewe.
Kake oh keyie ninye.
Haya, tengeneze mapema nyana no nangiri.
Ntobirakaki naa nchoo nyama noona nkiri.
Chakula. Mzee akala akashiba.
Nenya taa ninye oltasat, nenya neraposho.
Akasema basi sogea.
Nejoki tinyiku.
Wacha nibusu.
Ntoo matang'asa ang'utu nabo neng'ututa.
Baada ya sangurutu. Busu, busu. Alafu akamshia, bado anaendelea tu, lakini roho inamwambia sio haraka hizi.
Ore ake kake ejokito ake oltau tiai nining'o kuna mayianat naatumi.
Sikiliza mstari 30, 30, 20, 27 hiyo, rudi hapo.
27 matushukoto nining'o sii orkereri le dukuya.
27. Sikiliza anavyombariki. Mstari wa kwanza, lakini hapana, tusome ile mstari wa 27, 27, 27.
27, 27.
Akamwambia, lakini anza 26.
Nejoki
Lakini baba yake akamwambia, njoo karibu sasa,
menye tinyiku taata pee king'utut enkerai ai.
ukinibusu mwanangu. Akakaribia, akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Nenyiku neng'utut nening siinye orng'usil loorkilani lenyenak.
Kumbe wazazi wanajua harufu hata ya mavazi ya mtoto yake, anajua.
Eyiolo naleng, eyiolo.
Akasikia harufu ya mavazi yake,
Nening taa orng'usil loorkilani lenyenak
akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu
nemayian ejo, ng'ura orng'usil lenkerai ai
ni kama harufu ya shamba lililo bariki alilolibariki Bwana.
etiu enaa olchamba otamayiana Olaitoriani,
Ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
etiu enaa orng'usil lolchamba otamayiana Enkai.
Mungu na akupe umande wa mbingu
Mikinchoo Enkai ilakir le keper
na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
wenaapir enkop wenkumoi oontokitin sidain.
Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
Mikisiayia iloshon, nikirukokino nkabilani.
Uwe bwana wa ndugu zako
Taa olaitoriani lorkituak linonok, lolalashera linonok.
na wala na wana wa mama yako na wakusujudie.
Ore nkera nini lino mikirrukokino.
Atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Ore olekidek nedeki, ore olekimayian nemayian.
30 mstari. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo,
30 orkereri. Ore piidip Isaka atamayiana Yakobo,
na alipokuwa Yakobo ndiye wa kwanza ametoka mbele ya Isaka
naa ore amu ninye apa oledukuya piituruk te Isaka,
baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka kwa kuwinda kwake,
nelotu duo oirriwayie ormoruo, nelotu naa terreshore.
naye pia amefanya chakula kitamu, akamleta kwa baba yake, akamwambia baba yake, babangu, uondoke ale, aondoke ale nyonosa, Ale mawindo ya mwanawe ili roho yako inibariki.
Nitobira endaa sidai namelok neyaki menye. Nejoki mpapa lai, mpang'a piipang peelo adaa Inyoo nasar? Inyoo nasar resheta lenkerai Paa mayian oltau lino.
Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe?
Nejo sia ira iyie ng'ae?
Akasema, mimi ni mwanawe Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Ara nanu olalashe oishio ino edukuya.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule
Nikirikita taa oltasat tenkikirikitata sapuk oleng. Nejo paa keng'ae olatoi
aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki.
otarreshishe naayaki naidipa ainosa eton itu ilotu iyie nejo namayian.
Naam, naye amebarikiwa.
Oi, netamayianaki
Esau aliposikia maneno ya babaye, aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi,
tooduo nkabila pookin. Ore peening ilomon lemenye niish niishir orkiyioi lemion ejo tamayianaki sinanu.
mimi nami ni Esau babangu.
Ara nanu Esau enkerai ino.
Akasema ndugu huyo amekuja
Nejo eewuo duo olalashe lino tolosek.
kwa hila, amekuja kwa hila ndugu yako, akachukua baraka wako, akachukua baraka wako.
Eewuo tolosek olalashe lino. Nejo neya mayianat inonok.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretu yiok Olaitoriani.
Nataka niseme nini mwisho?
Kanyoo ayieu najo tenabayie?
Ile mstari wa 30
Ore orkereri le 30,
wa 30,
kereri le 30,
tumesoma hiyo. Nasema hivi, mwisho huyu Yakobo, ukiendelea kusoma kwenye hiyo Mwanzo, nafikiri umeona hila amefanya tangu mwanzo,
kanyoo ajito? Ore enabayie, ore ele Yakobo, tenilo ake dukuya aisum tena kiterunoto, itadua olosek otaasa otejo aas aiteru kake ore enabayie,
lakini mwisho ilibidi baada ya kutoka hapa alitoroka,
ore piibidi piipang neisik tene,
na alipotoroka akaenda akakutana na malaika,
neisik nelo nepuo atumo ormalaika
akapambana naye mieleka.
nearare
Ni vile sina muda tungesoma.
nara kisuma.
Akamwambia malaika, sikuachi mpaka unibariki.
Nejoki ormalaika maing'uaa maapal mpaka otamayiana.
Kila kitu ya Yakobo ilikuwa ni fujo fujo.
Ore apa mbaa enyenak naa.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.